Manyanya, Hashim Manyanya napita mwenyewe, anajaribu kupita Manyanya, weka vizuri kule, goli la kwanza, wanatangulia Namungo FC. Bigirimana Lusajo anaweka bao lake la nane. Lusajo anaweka bao lake la nane katika ligi ya msimu huu, na kama ilivyo desturi Lusajo ni moja kati ya washambuliaji ambao wanapenda kucheka na nyavu. Haikuwa kazi ngumu kwake kuweza kuujaza ule mpira ndani ya nyavu, na anawatanguliza Namungo katika bao la kwanza. Jibiwa vizuri, bado la kwenda tena, weka pale bao la pili, goli la pili. Ibrahim alikaa kwenye benchi na bao lake, anaingia na kuandika bao la pili kwa upande wa timu ya Namungo. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Mtibwa. Ibrahim Mkoko anaamsha ndelemo kwa mashabiki wa timu ya Namungo, na inaendelea kuwa mwaka wa tabu, majanga huwa yaishi. Hali inaonekana pia kuwa si shwari kwa vijana wa Mtibwa ambao takriban msimu wa pili huu wanaendelea kutaabika katika kutafuta nafasi ama msimamo mzuri kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ibrahim Mkoko alifanya ile jihad bila kukata tamaa, na licha ya kujali kwamba Kisubi alitoka langoni, kacheza ule mpira na kuujaza ndani ya nyavu. Juma Nyagi inawekwa tena kule, Kimbwa anajaza kule, maridadi kabisa. Mululi Mayanja anamnyanyua Shabani Musa Nditi, mchezaji wa zamani wa timu ya Mtibwa ambaye kwa sasa ni meneja. Bila shaka ameona namna ambavyo alivyostahili, namna ambavyo hata wenyewe mashabiki wa Namungo wanatafakari namna lile bao lilivyoingia. Wanasema kitu kizuri mara nyingi husifiwa au upendwa na hata na adui. Kwadi uliopigwa na Salum Kihimbwa shughuli imekuwa pevu. Nilisema Kihimbwa ni moja kati ya wachezaji machachari, hutumia nguvu na akili pia. Anapata fursa na kupata muda wa kuwa mtulivu. Mohamed Chirwa, Obrey Chirwa, Chirwa, Chirwa tena, weka na mimina kulala, cheza Kisubi, bao la tatu, bao la tatu na ni bao la tisa kwa Reliants Lusajo, mshambuliaji kiongozi wa timu ya Namungo. Amekuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuipatia timu yake bao la tatu, mabao ya kutosha katika kikosi cha timu ya Namungo. Ilikuwa ni shughuli ambayo goalkeeper Jeremia Kisubi alifanikiwa kugusa ule mpira, lakini vipimo vyake vimekataa na kumwacha Lusajo akijaza ule mpira na kuweka vizuri.